Habari mwanafamilia wa Insta Story, napenda kukusogezea kitu kilicho trendi mtandaoni hivi punde kuhusu msanii H Baba. H Baba bana alikuwa kwenye lebo ya Konde Gang, yani alikuwa sio, alikuwa hajasainiwa kwenye lebo ya Konde Gang.
Yeah. Tunafahamu kama alikuwa chawa wa HARMONIZE.
Alikuwa ni chawa wa HARMONIZE familia.
Alikuwa kwenye familia ya Konde Gang. Yeah.
Lakini walipiga ngoma zao pale.
Yeah, kuna kazi walifanya pamoja.
Kuna kazi.
Yeah, Attitude.
Attitude ile, ile attitude mwanangu imeenda ile.
Yeah, imeenda. Yumo Awilo.
Awilo Longomba.
Awilo Longomba.
Ile ngoma mwanangu imeenda sana.
Yeah, sana. Imepaa, imepaa.
Ile nakubali.
Na nahisi walipiga mkwanja kwa jinsi ya.
Pale walipiga mkwanja. Lakini sasa inasemekana za ndani kabisa, sawa.
Yeah.
H Baba bana hajapata kitu kwenye ule wimbo.
Ndio. Eh bwana.
Kuna voices zimevuja pale.
Yeah.
H Baba hajapata
Hajapata kiburudishi chochote kutoka kwenye hiyo track.
ile track bana.
Japokuwa alikuwa kama collab, alipewa collab.
Ile ni collab ile, lakini hajapata kitu chochote pale.
Yeah, ni collab.
Hebu tusikilize voices hizo.
Lakini.
Sawa, sijawahi kupata shilingi 100 kwenye Attitude, sija kupata chochote, sija kupata hata show. Show zote kanifungia, kila kitu kanifungia. Simu alikuwa anapigiwa yeye, anaona mimi kama mtoto, akanipigia simu akiwa Marekani, eti nisubiri ndugu yangu, najua ujanja huko, lakini tunaenda wote Dubai. Uliona nimeenda Dubai mimi? Eti usijali basi, nikirudi kutoka Dubai tunaenda Kenya. Unaona mimi nimesafiri na kwenda Kenya. Haya, ni show gani uliona mimi na perform wimbo wa Attitude?
Lakini tena kwenye mazungumzo yao hapo
Yeah.
kuna voice tena nyingine, yani voice bado inaendelea, zimevuja kuhusu swala la Country Boy kutoka yani kisa cha Country, kisa cha Country Boy kutoka na nini kutoka Konde Gang.
Zimevuja. Tunazo nyingi mno. Yeah, Country Boy kutoka Konde Gang. Yeah. Yeah. Kutoka Konde Gang. Yeah.
Hebu tusikilize kisa hicho alafu tunarudi.
Hapo ikaja issue ya pambia kitu kwa mimi nawezi kuzile Country Boy ya kupandishwa pale juu, mimi sikupandishwa pale juu. Ndio maana ukaona mtu wa kwanza kuondoka ni Country Boy. Hakuna mtu alijisikia poa. Watu mimi nimeshona suti ya 350,000, nimemwandalia mpaka tuzo ya heshima kumpa yeye, na alikuwa alishaongea mpaka hakunipandisha, hakuniita, hakuwa na time na mimi wala time na Country Boy. Hakuwahi kunipigia simu, akipiga simu zangu apokee. Nikasema haina shida. Jana akatoa orodha yeye ya wasanii wake zaidi ya 30. Baba yupo. Kwa mimi natengeneza kuwa chawa. Mimi ni msanii namsaidia, ni kitu ambacho kwamba mimi sina tatizo na yeye. Umeweka orodha yako ya watu 30, katika watu 30 muhimu kwako H Baba yupo. Kwa hiyo hao ma underground ameweka ni zaidi ya H Baba. Haya, ametoka Darasa, ametoka juu. Kwa nini asingechukua jina langu upande akaweka raundi ya pili? Sikulalamika. Nilichokifanya nikaona imefika mwisho, ambacho kinachofanyika hapa ni
Lakini isitoshe hata HARMONIZE bana hajawahi kumlipa pesa yoyote H Baba inavyosemekana sasa.
H Baba.
H Baba alivyokuwa anaeleza kwenye voice hiyo kuwa H Baba hajawahi kulipwa.
Yeah. Yeah. Iliyovuja
Sio mimi ninaoongea, lakini ni voice ya H Baba mwenyewe.
ni voice ya H Baba, mtu mzima, nguli wa mziki, na yeye pia huyu ana heshima yake.
Mwenyewe anasema hajawahi kufanyeje?
Kupata hela yoyote kutoka kwa HARMONIZE.
Lakini pesa aliyopata ni shilingi milioni 2, lakini yeye pesa aliyopoteza ni zaidi ya milioni 60.
Pesa nyingi. Yeah.
Zaidi ya milioni?
Eh bwana, unajua hiki kitu inaonekana kama H Baba ana hela sasa, ana pesa nyingi.
Inavyosemekana H Baba ana pesa.
Ana pesa nyingi. Kama nasikia amepoteza gharama nyingi kwa HARMONIZE.
Ana pesa milioni 60. Milioni 60, lakini pesa aliyopata yeye ni milioni 2.
Lakini yeah.
Na yenyewe hiyo pesa alipewa akapange.
Nasikia kama milioni 2 akapange chumba.
Milioni 2 akapange nyumba pale Dar es Salaam.
Na tukumbuke kwamba nyumba za Dar zina gharama kiukweli, zina gharama.
Ndio maana alipewa milioni 2, lakini pesa aliyopoteza yeye
nakuambia leo, hela aliyonipa kwenye maisha yake
Pesa nyingi zaidi ya
ni pesa
yote
milioni 60.
pesa.
aliyoishi na mimi, nimepoteza zaidi ya milioni 60. Kanipa juzi milioni 2 nikapange. Ndio nakueleza leo, kanipa milioni 2 nikapange nyumba Dar es Salaam. Mimi unaweza kupanga kwa milioni 2 ununue kila kitu ndani. Hiyo ndo kanipa, ndo hela kubwa kanipa bana milioni 2. Majuzi hapa nikapanga Tegeta miezi mitatu, nikapanga gorofa yangu la 500,000, 500,000, milioni 1 500,000, miezi mitatu. Nikachukua vitu vingine nikaongeza hela yangu nikanunua na nikaweka ndani. Nikasema lakini kwa nini najitesa hivi wakati Mwanza na mji na maisha yangu na kila kitu ndani, kila kitu na ndani nilikuwa nishaondoka, kwa nini najitesa? Baada ya hapo unaita waandishi wa habari, unaongea nao, unatumia gharama zako wewe, kila kitu kutoa mfukoni, kila kitu. Ukikutana na yeye anakupa 20,000 mbele za watu, unaweza kulipa 20,000 mbele za watu, na nampigania yeye, napigania maisha yake. Mimi nalala nje kila siku na nalipa hoteli kwa sababu najua vita yangu ni kali, yaani najua thamani ya kibaba nini mimi.
400,000. Hata jiulize, hoteli ni 40,000, sijala, sijaweka mafuta kwenye gari, miezi mitatu ni shilingi ngapi? Hapo namsubiri atoke Marekani, sababu hakuniambia kwamba tutakaa huo muda. Alisema mimi natangulia, hapo wewe na Country Boy mtakuja Marekani kwenye show ya ile One Africa. Nilikuja na gari nikauza gari yangu ya milioni 10 ikapotea ile hela yote iliisha, kwa sababu inabidi nipambane na watu ambao wana matatizo na yeye. Kwa mimi ndo napambana, yeye apambane vita, napambana mimi.
Tumsikilize hapo. Bana, isitoshe bana, H Baba amefunguka mengi sana leo.
Yeah. Yeah.
Amefunguka mengi sana sana, yani sana. Unajua amefunguka mengi sana.
Sana.
Nahisi pamoto, nahisi kuna jambo katikati yao ambalo bado, lakini tutalipata tu.
Pamoto kule. Pamoto. Yeah. Lakini tukumbuke vile vile Harmonize kasema nani H Baba kapoteza gharama nyingi.
H Baba kapoteza gharama nyingi na inasema
Nasikia inasemekana kwamba kipindi anaingia kwa Harmonize alikuwa na kitu.
Harmonize
Harmonize alikuwa na pesa zaidi ya za H Baba.
Harmonize hakuwa na kitu. Kwa hiyo alianza kutumia pesa za H Baba.
H Baba ndo kapoteza pesa nyingi kumsaidia Harmonize.
Sio sisi tunaosema, ila ni H Baba ndo kaongea haya maneno.
Na pia nimesikia point moja H Baba akiwa anasema kwamba hata connection hizi za ubalozi yeye ndo kahusika ubalozi si wa nini Marekani si wapi.
Za kwenda Marekani kule ubalozi,
Umeona, anaonekana kwamba kagusa mkono H Baba kagusa sehemu.
inaonekana H Baba kagusa, yani kuna inavyosemekana kuna pale kuna mkono wake, yani Harmonize nguvu nyingi, vita nyingi H Baba kazipambana yeye.
Yeah. Inasemekana lakini yeah, H Baba kapambana.
Kapambana yeye H Baba. Yani kwenye vita nyingi za Harmonize H Baba kapambana sana.
Umeona hicho kitu? Yeah. Bwana.
Bwana msikilizaji wetu wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Insta Story, subscribe chaneli yetu, gusa maandishi mekundu hapo juu, kisha itakuja kengele. Gusa mara moja tu, utakuwa wa kwanza kupata habari punde tu tutapokuwa hewani. Chao.